Enea zaidi. Kwa hiyo nitafurahi tu mkiniita Gerson. Hilo ndilo jina ambalo wazazi walinipatia na najua kwamba umenifahamu kwa jina hilo tangu Makumira na hivi na ni hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapouona umati huu ninaingiwa na uoga kidogo, kwa sababu hii kwamba mmetoka huko na huko mkitarajia kupata kitu cha pekee. Na bahati mbaya sana mimi ongea yangu, kaka Muhanga anafahamu, huwa sina hii ya kurukaruka na hivi, huwa naenda taratibu, na muda mwingine watu wananilaumu kwamba naongea taratibu mno. Lakini inawezekana kwamba hii ni kwa sababu mimi ni mwalimu, na ili uwe mwalimu ufuatane na watu lazima uende taratibu taratibu na si haraka haraka, kwa sababu tunatofautiana. Kuanzia miaka ambayo nimefanya kazi kule Finland, nilijiwa na wazo la kujifunza zaidi juu ya habari za Israel, hasa kwa sababu kulikuwa na mikanganyiko mingi, kila mmoja anasema anachokitaka. Baada ya kuingia kwa ndani, Mungu alinijalia kufanya utafiti tena na tena, na baadaye nikaandika kitabu ambacho kilikuwa kwa lugha ya Kifini na kilitoka kwenye magazeti na hivi, na wengi walipenda. Baadaye nikaamua kukirusha kwa njia ya makala. Wale ambao huwa wanafuatilia kuanzia mwaka 2017 nimekuwa nikifundisha kwa njia ya mtandao WhatsApp. Kila siku asubuhi natuma somo fulani na nikatuma kama makala uhasama kati ya Wayahudi na Wapalestina, na wengi walipenda na wakataka kusema kwamba tunaomba tusome kama kitabu. Niliandika kitabu toleo la kwanza kidogo hiki hapa, kimekaa pale Kidugala, na baadaye kumekuwa na haja kubwa, na kwa hiyo nikaandika kingine ambacho sasa ni Dayosisi ya Kusini walipenda kuchukua ili kiinue mapato yao. Kwa hiyo vipo hapa, tunavyo vyote viwili. Kwa hiyo nilipokutana na Baba Askofu mwaka jana, tukazungumza kifupi hizi habari, akasema ningependa hizi habari uje kule kwa Wanairinga, ni habari za pekee, tafadhali uje. Kwa hiyo tulitafuta nafasi, na kwa kuwa katika kazi yangu huwa ninakuja kwa msimu, tuna watoto wadogo bado wako sekondari. Kwa hiyo huwa inakuwa kwamba miezi miwili au mitatu ninakaa Tanzania na halafu muda mwingine narudi kule. Kwa huu muda ambapo ninakuja, tukasema kwamba basi tutapanga ratiba, tutakuja Iringa, lakini nisije peke yangu, nije na wanafunzi. Kwa hiyo tumekuja. Kwa hiyo tutakuwa na mada hii ya chimbuko na suluhisho la mgogoro kati ya Wayahudi au Waisraeli na Wapalestina kibiblia, kwamba Biblia inaelezaje jambo hili. Maana huko tunakoishi tunasikia mambo mengi, lakini Biblia inasemaje? Na halafu baadaye tutahama mada, tutaingia kwenye mada inayohusu utumishi wetu, wajibu wa kila mtumishi, bila kujali wewe unafanya kazi gani, lakini mbele za Mungu wewe ni mtumishi. Tukumbushane baadhi ya mambo ambayo yatatusaidia tukae katika mstari ufaao. Basi hapa mwanzoni naomba tuombe na tutaendelea. Naomba tufunike macho tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye kwa jina lako tunaitwa, tunakushukuru sana kwamba umetupa kibali cha kuiona siku hii ambayo tumeipangilia kwa siku nyingi, na tena tulipanga hata bila kujua kama tutafika au hapana, lakini Mungu kwa neema yako imekupendeza ukatufikisha. Liangalie kundi hili lililoko mbele yako, wote wanakutazama wewe, wapokee kitu utakachowapa kupitia somo hili. Baba, mimi si kitu, lakini wewe ni yote katika yote. Nakusihi ufungue masikio ya kila mmoja asikie vizuri kile kitakachonenwa. Tunakusihi ufungue fahamu za mioyo yetu ili tusikie kile ambacho Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni umependa tukifahamu leo hii, na zaidi sana utupe kukua nacho katika ufuasi wetu kwako. Tukawasaidie wale tunaowatumikia, tukawafundishe na kuwaelekeza mapenzi yako. Funika sehemu hii kwa utukufu wako, ili asiwepo mtu atakaye kwenda kusinzia, mtu atakaye kwenda kuvusha mawazo kwa namna yoyote ile. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe mwenyewe umesema katika maandiko ya kwamba walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lako, wewe mwenyewe upo katikati yao. Basi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunajua unapokuwepo katikati ya watu wako, unapofanya maskani pale ambapo watu wako wapo, unawabariki, unajaza utukufu wako. Tunaomba sana utendee nasi jambo hilo leo kwa Yesu Kristo. Amen. Watu wa Mungu, hapa mwanzoni naomba nianze kwa kuweka sawa jambo moja. Tumekuwa tukisoma Biblia na tunafundisha. Kwenye vitabu vingi tunakutana na maneno haya matatu: Waebrania, Waisraeli na Wayahudi. Ukiangalia matumizi yake ni kama yanamaanisha watu wale wale, watu wa uzao wa Ibrahimu kupitia Isaka na kisha Yakobo. Je, ni hivyo kwamba maneno haya yanamaanisha watu wa aina moja? Kama ni watu wa aina moja, kwa nini kuwe na majina matatu? Na kama ni watu tofauti, kwa nini wakati mwingine yawahusu watu wale wale? Kwa mfano, tukisoma Wafilipi tunamkuta Paulo akijisifia kwa kusema wao ni Waebrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Hiyo ni Wakorinto wa pili 11:22. Na tena katika Matendo ya Mitume kuna habari hii, Paulo anajitetea, mimi ni mtu wa Kiyahudi na nilizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, na nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria za baba yetu kwa usahihi. Na mahali pengine anasema, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa uzao wa Ibrahimu, mtu wa kabila la Benjamin. Hiyo ni Warumi 11:1, na mstari uliokuwa umetangulia ni Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 3. Kwa Wafilipi anaongeza zaidi, na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli na kabila la Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Sasa kwa kuwa mada yetu inakusudia kuangalia chimbuko na suluhisho la mgogoro kati ya Waisraeli na Waarabu kwa mtazamo wa kibiblia, ni vema nikayaweka bayana maneno haya tangu hapa mwanzoni, ili tunapoendelea basi tuone kwamba yanamaanisha nini. Sitakwenda kwa undani zaidi kwa sababu ni mjadala mrefu. Kwa hiyo nitasema tu maana zake kwa ufupi. Kwa habari ya Waebrania, katika Biblia neno hili linajitokeza kwa mara ya kwanza kabisa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 13. Katika mstari huo linamtaja Ibrahimu kuwa ni Mwebrania. Nitasoma ule mstari kuokoa muda. Waebrania 14:13. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania. Tukisema tujenge msingi wetu hapa, hatuwezi kupata upana wowote juu ya neno hili, maana linamtaja mtu huyu Ibrahimu kuwa ni Mwebrania na linatokea hapa kwa mara ya kwanza. Je, linamaanisha kuwa alikuwa ni wa kabila la Waebrania? Hili kabila hatujalisikia popote nyuma yake. Kama kulikuwa na kabila hilo, walikuwa wanaishi wapi? Au Mwebrania maana yake nini? Sasa hapa kuna nadharia tatu. Nadharia ya kwanza, ile baada ya gharika, Nuhu tunasema kwamba alikuwa na wale watoto wake watatu, Ham, Shem, Yafet, sivyo? Shem, Ham na Yafet. Katika mlolongo wa wale watoto na waliozaliwa baada yao, kuna mtoto mmoja aliyezaliwa kupitia ukoo wa Shem. Sasa hapa tukumbuke jambo hili.
Sasa hivi tutasikia habari ya Shem. Hapo baadaye naomba mlishike hili Shem, na wale ambao wamebahatika kusoma lugha kadhaa watasikia habari za antisemitism. Inatokana na hii hapa kwamba kuna watu walio kinyume na watu wa uzao wa Shem. Sasa kwa huyu Shem alizaliwa mtoto mmoja aliyeitwa Eber. Watu wa nadharia hii wanasema wale wote waliotokana na Eber wanaitwa Waebrania. Kwa bahati mbaya hatuoni popote wakiitwa kwa jina hili, kasoro Ibrahimu hapa tu. Inawezekana wakawa sahihi kwa sababu Biblia haiandiki habari za watu wote wa hapa ulimwenguni. Zinaandika wale tu walioko kwenye mstari wa jambo ambalo Mungu analifanya. Lakini hatuwezi kukomea hapa kuliangalia hili. Kuna nadharia ya pili. Nadharia ya pili hatuipati kwenye Biblia isipokuwa kwenye vitabu vya historia. Huko kipindi cha miaka ya nyuma kama 2000 hivi, kuna watu walikuwa wa tabaka la chini sana, watumwa, na watu hao wanasemwa kwamba walikuwa wachafu wachafu. Sasa mtawala mmoja wa Syria alikuwa anamlalamikia mkuu wao Farao kwamba Farao, hujanisaidia kwa kuwa hawa wa Abiru wamevamia nchi yangu, wameharibu kabisa. Sasa tunapotafiti kuangalia hao Waabiru ni watu wa aina gani, tunaona kwamba hawa watu walikuwa ni yani watu wanaoishi ishi kienyeji tu, hawapendi kufuata utaratibu wowote, na zaidi sana wanatumikishwa kama watumwa. Maana yake nadharia hii kwa kuwaona Waisraeli kama watumwa kule Misri, wanasema kwamba hawa ni lazima wawe ni miongoni mwa hao Waabiru, kwa sababu Mwabiru haijalishi kwamba ni kabila gani, ni rangi gani, ni Waabiru. Na ndio maana kitabu cha Kutoka kinazungumza sana habari za Waebrania na sio Waisraeli. Mwebrania, Mwebrania, Mwebrania. Hawa wenye nadharia hii wanasema kwamba ni kwa sababu hiyo. Lakini sasa Ibrahimu anapotajwa kwamba yeye ni Mwebrania, tukimwangalia Ibrahimu hivi alikuwa ni wa tabaka la chini? Hata kidogo. Biblia inamtaja kwamba ni moja ya matajiri. Na sasa hapa anapotajwa, angalia, yeye alikusanya watu 300 akaenda kuwakomboa Lutu na familia yake waliokuwa wametekwa na falme 4 ambazo zimewashinda wafalme watano. Kwa hiyo yeye kama alivyo alikuwa ni mtu mkuu sana. Kama anaweza kuzipiga falme hizo 4, hawezi kuwa mtumwa. Kwa hiyo ni lazima hii maana iwe sivyo, lakini kwa sababu ni nadharia zilizopo, watafiti wanatuletea, tuziangalie, tusizipite tu. Kuna nadharia ya tatu. Nadharia hii inasema kwamba mara nyingi maneno tunayoyatumia huwa yanahusianishwa na maana, yaani jina linatokana na muda mwingine na maana ya neno hilo. Kiebrania kina maana ya kina neno hili Ibri lenye maana ya kuvuka. Kuvuka jambo fulani. Unaweza ukavuka mto, unaweza ukavuka moto, unaweza ukavuka ng'ambo ya pili, unavuka bonde moja kwenda bonde jingine. Sasa tukiangalia maisha ya Ibrahimu ni kwamba Ibrahimu aliitwa kutoka Uru ya Wakaldayo, na kwa mujibu wa Yoshua anasema kwamba walikuwa ng'ambo ya pili. Maana yake Ibrahimu alivuka kutoka huko, kuna mto mkubwa tu kutoka huko alikokuwa, akaja mpaka Kanani. Sasa kwa nini alivuka? Kwa nini alivuka? Alivuka ili aje aanze maisha mapya. Maisha mapya kiimani, maisha mapya kama Mungu atakavyosema hapo baadaye. Anamwahidi mambo mengi, nitakupa nchi mpya, yani anakwenda kwenye nchi mpya, anamfanya kuwa taifa kubwa, Anaanzisha kitu kipya tofauti na kile ambacho alikuwa nacho hapo nyuma. Maana yake kwa kuliangalia jambo hili, maana hii ya tatu ina mshiko, na kila mara itakapokuwa inatumika, ukijaribu kuangalia kwa kina, utaona ya kwamba vinahusiana. Hawa watu wanapokuwa kule Misri, wanapopewa jina la Waebrania, wanapolitumia hilo jina, wanakumbushwa kwamba lakini ninyi mnaishi huku kama Wamisri, mmesahau ya kwamba ninyi mmeitwa ili muanze maisha mapya tofauti na hizi kawaida za dunia. Hata Ibrahimu, Biblia inapomtaja kwamba mtu mmoja Mwebrania, maana yake huyu mtu hata kama yupo katikati ya Wakanani, yeye amekuja hapa kuanza maisha mapya tofauti na kawaida hizi zilizopo. Kwa hiyo Uebrania unapotumika, neno Ebrania linapotumika popote pale katika Biblia, linahusisha hii habari ya mtu aliyeondoka mahali fulani, iwe kiimani, kijiografia, na halafu amewekwa hapo alipo ili aanze maisha mapya tofauti na yaliyopo. Ni neno linalotukumbusha ya kwamba huyu mtu yani ni tofauti na hawa wengine. Kwa hiyo tutaendelea na hilo neno. Sasa hilo tunaliweka kapuni, tunakwenda kwenye neno la pili, Waisraeli. Waisraeli. Tunafahamu ya kwamba Yakobo anaporudi kutoka kwa mjomba wake, naruka mambo mengi kwa sababu najua kwamba ninyi ni watumishi, kwa hiyo mnafahamu mambo mengi ya Biblia, kwamba siendi kwa kiini, vinginevyo tutaishia tu hapa hapo mwanzoni. Kwamba anaporudi kule alikokuwa amekimbilia kwa sababu ya ugomvi wake na kaka yake, amekuja njiani anakutana na majeshi mawili. Jeshi la kwanza ni lile la Mungu anapoliita Manheim, anaogopa kukutana na kaka yake anayekuja kumfuatia ili aseme kwamba sasa si unarudi tutaonana. Kwa hiyo Mungu anamtokea na kumuimarisha. Lakini pamoja na kumuimarisha, tunafahamu ya kwamba Yakobo aliyekwenda kule Harani kwa mjomba wake alikuwa ni mdanganyifu, sivyo? Anayetumia kila fursa, ukiacha mlango wazi tu, yani hapo umekwisha. Alimlagai kwa habari ya uzaliwa wa kwanza, akatumia kutokuwepo kwa kaka yake nyumbani kumwibia baraka, hata kama hakuiba, zilikuwa ni za kwake, si ndivyo? Si waliuziana? Ehe. Lakini sasa ile ile jina lake Biblia inasema kwamba ni mtu mdanganyifu, yani mtu anayetumia fursa ya udhaifu wa mwingine kujinufaisha mwenyewe. Sasa mtu wa namna hii hafai hata kidogo kwenye mpango wa Mungu. Yaani hata kidogo. Ukiona kwamba maisha yako ya utumishi unakwenda kwa ujanja ujanja, ujue kwamba uko peke yako, Mungu hayuko pamoja nawe. Sasa Yakobo anaporudi anakutana Mungu amemuimarisha, lakini bado akasema hapana, unahitaji kubadilika. Bila shaka mnakumbuka yule mtu aliyepigana na Yusufu, Yakobo, usiku kucha. Biblia ina mara nyingine inasema kwamba nimepigana na Mungu, si ndivyo? Na mara nyingine nimepigana na malaika, si ndivyo? Hivi ni malaika gani mdhaifu kiasi cha kuweza kushindana na binadamu usiku kucha na bado akashindwa? Ni Mungu wa aina gani huyo ambaye atashindana na mwanadamu usiku kucha na alafu akashindwa? Maana nasema kwamba nimeshindana na Mungu hadi nimefanya nini? Nimeshinda. Hivi alikuwa ni Mungu au alikuwa ni nani kumbe? Malaika dhaifu kiasi gani? Sasa wathiolojia tunasema kwamba vita ngumu kuliko zote ambazo mtu atapigana sio kati ya ufalme na ufalme au mtu na mtu, hapana. Ni vita unayopigana wewe mwenyewe. Yaani unajipiga wewe mwenyewe, unahitaji kufurukuta hadi uache tabia fulani. Kwa hiyo hapa Mungu alimtegesha Yakobo, pigana na utu wako wa kale, sivyo? Anapigana na utu wake wa kale, yani anajitahidi aachane na tabia fulani, na amepewa usiku mmoja tu, hakulala usingizi, sivyo? Amekwenda, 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 baadaye naona kwamba kijana alifaulu.
Kwa hiyo baada ya kufaulu, tunaambiwa kwamba yule aliyekuwa anapigana naye akasema kuna pambazuka, niache niende. Na huyu akasema sikuachi mpaka umenibariki. Kama matokeo ya kuachana kwao, alimtegua nini? Alimtegua mshipa wa paja. Sasa kama alikuwa anapigana yeye mwenyewe peke yake, nini kilimtegua hilo paja? Hapa mahali pamekaa kiaina yake. Lakini wale ambao huwa wanaangalia michezo ya mieleka, maana walichokuwa wanapigana hapa haikuwa ngumi, kibena na kiee, tunasema kwamba vikatige, si ndivyo? Uhuikata. Maana yake yani ni soklo, yani ni jirani sana, mna huikukuliusa. Hey. Ndio hiyo, maana yake ni jirani sana. Huyu mtu hakuwa mbali. Na katika jambo hilo, kama mmewahi kupigana hiyo ugomvi wa aina hiyo, nguvu ziko wapi? Zipo kwenye mikono, zipo kwenye miguu, sivyo? Stamina iko hapa. Kwa hiyo kama ishara ya kwamba Yakobo, ulipokuwa kwa baba yako ulitumia nguvu za mwilini, umekwenda kwa mjomba wako umetumia nguvu za mwilini. Ufuasi wetu kwa Mungu, nguvu zetu hazifai, sivyo? Si mnakumbuka ile mteteni Yesu, lile fungu la tatu, wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Na Martin Luther naye akaimba hivyo hivyo kwamba nguvu zetu za mwili hazifai. Kwa hiyo ili kuonesha kwamba Yakobo kuanzia sasa hutategemea tena nguvu za mwilini, anamtegua paja. Kwa hiyo kuanzia hapo Yakobo anabadilika, na hata anaposahau kuwa yeye ni Israeli, anamkumbusha. Kwa hiyo Waisraeli au Israeli ni mtu aliyebadilishwa ili afae kubeba kusudi la Mungu. Alivuka Mwebrania ili aanze maisha ya uhusiano na Mungu, lakini akajichanganya. Mungu akambadilisha kwa namna fulani, na sasa anafaa kwa ajili ya uhusiano. Ndiyo maana hawa Waisraeli wanapokuwa kule Misri wanahesabika na kutambulika kama Waebrania, lakini angalia wanapokuwa wamevuka ule mto, ile bahari ya Sham, habari ya Uebrania inakatika, ni Waisraeli. Maana yake hapa sasa wanafaa kwenda kufanya agano. Anafanya nao agano jangwani kwenye mlima Sinai, Waisraeli hao. Na wanapokuwa wamefanya hili agano, wamepata neema ya kwenda nchi ya ahadi, wameishi. Musa anawakumbusha, mnapokwenda huko kumbukeni kwamba ninyi ni watu wa agano. Na mara kadhaa nimewaambia watu na wanafunzi watakumbuka kwamba huwa anasema hata ile nchi tunayoita nchi ya ahadi, kimsingi sio nchi ya ahadi, ni nchi ya agano. Kwa nini? Kwa sababu kuishi kwao pale kulitegemea wamekuwa waaminifu gani, kiasi gani kushika agano. Walipovunja agano walitimuliwa, si ndivyo? Ukiharibu agano, upo kwenye agano, mambo yanaharibika. Waliondoshwa. Ufalme wa kaskazini ulipotea kabisa kipindi cha nguvu za Mwashuru, walitawanyika sehemu mbalimbali, na watawala wa nyakati zile sijajua walikuwa na tabia gani. Walikuwa wanamhamisha mtu na kumpeleka huko na huko, na halafu kwenye nchi yako wanaleta wageni. Yaani ukipelekwa huko umemalizwa kikamilifu. Sasa ufalme wa kusini Yuda wenye makabila mawili, Benjamin na Yuda, ndio maana baadaye Paulo anajisifu kwamba mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Maana yake mimi katika yale makabila 10 yaliyoasi simo. Sisi kabila letu lilibakia uaminifu kwa nani? Kwa Daudi. Sasa hawa walipelekwa Babeli wachache, na halafu baadhi yao walibakia Yuda. Sasa wale waliokuwa wamepelekwa kule Babeli utumwani walifanya uamsho kwamba jamani, kwa nini tuko hapa? Wakakumbuka tuko hapa kwa sababu tumemwasi Mungu. Alisema tushike torati yake, sisi tumeharibu mambo, tufanyeje? Maana huko ugenini unaambiwa kwamba hata nyimbo za Sayuni hazikuimbika. Ndio maana wenzetu wa Sabato wakaimba ile kando ya mto wa Babeli ndipo, si ndivyo? Tulitundika na vinubi. Sasa wataendelea kukaa katika hali hiyo? Hapana.
Huko ndiko ambako makundi ya Mafarisayo yaliibuka. Maana yake walitenga baadhi ya watu kwamba ninyi wenzetu mbobee katika suala la maandiko, jifunzeni maandiko vizuri na sheria vizuri, ili baada ya hapa muwafundishe watu. Hawa Mafarisayo ni kweli walikuwa wanasoma. Kama kuna kundi la watu walibobea kwenye maandiko ni Mafarisayo. Siku hizi tunafurahi tu kuitwa maprofesa, madaktari, sijui na hivi, na saa nyingine degree zetu ni za kudandia dandia, si ndivyo? Lakini sio hawa. Anaweza kusoma hata miaka 20. Kwa hiyo hawa walibobea, na kisha kubobea walitoka na mafafanuzi ya sheria kwa upya. Yesu aliyaita mapokeo ya kizee ya mababu. Katika amri 10 walipata amri 613. Na hizi amri zilizo nyingi zilikuwa hazitekelezeki. Kwa mfano, kwa habari ya Sabato wanakuambia kwamba usiandike kwa kutumia peni siku ya Sabato. Yaani ukasoma hilo hilo na kesho. Usitembee mwendo wa kurusha jiwe. Maana yake hakuna mtu ambaye angepaswa kwenda wapi? Hekaluni. Maana walikuwa hawaishi hekaluni. Kama sisi pia tungekuwa wa Sabato, ina maana ya kwamba siku ya Sabato ama tungekuwa tunakuja kulala hapa hapa, tunasifu we na kuamkia kesho yake. Sasa Yesu anapokuja anawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamwezi kuona ufalme. Hao wenzetu walikuwa na haki ya kupekua maandiko na kufundisha, lakini kwenye kutekeleza ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo walifanya uamsho wa namna hiyo. Lakini kukawa na kundi jingine, kundi la Masadukayo. Hawa walisema kwamba sisi tutahakikisha kwamba watu wanamwabudu Mungu. Bahati mbaya sana, pamoja na kujikita kwenye mambo ya ibada, hawakuamini uwepo wa malaika, hawakuamini habari za ufufuo. Sasa hapa ndio uone kuna wakati fulani tumeshika mambo ya ibada, lakini hayo hayo tunayoyasimamia hatuyajui. Tusidhani ya kwamba kuwa mchungaji, kuwa mtumishi wa Mungu tunajua kila kitu. Kuna wakati fulani tunahitaji mtu mwingine atuambie ukweli. Mafarisayo walijua, lakini Masadukayo hawakujua. Na kwa sababu Masadukayo ndio walikuwa wanashughulikia na kusimamia habari za ibada, walikuwa na mamlaka. Ndio maana kuhani mkuu, makuhani na Walawi ndio walikuwa hawa Masadukayo, walikuwa na sauti. Na kipindi cha Yesu ndio maana waliharibu nini? Hekalu, kwa sababu wao habari ya maandiko haiwahusu, wanaweza tumia hekalu wapendavyo. Yesu alilazimika kulisafisha. Kukawa na waandishi na vikundi kadha wa kadha vya uamsho. Kwa hiyo tunasemaje juu ya Wayahudi? Hawa watu wanaoitwa Wayahudi, maana yake ni mtu aliyeamka na kufanya matengenezo ya imani na uhusiano wake na Mungu. Mtu aliyeamka kiimani, kimapatano na kusema ya kwamba mimi nitarejea mambo yanayonihusu. Sasa hawa watu walikuwa wametoka nchi ya Yuda, si ndivyo? Hapa ndipo kwenye uhusiano na hili neno Uyahudi. Yuda, sasa tutapenda kuishi Kiyahudi, tutapenda kuishi kwa kufuata taratibu za Yuda. Kiswahili kimechepusha kidogo, lakini Kiingereza ajuu kwamba sisi tutapenda yani kufanya kila kitu kama watu wa Yuda wafanyavyo. Na hawa watu ukijaribu kuwaangalia walikuwa vizuri, yani huwezi kuwapotosha. Na hii habari ya uaua kwa mawe sijui na kufanya nini ilipea sana kipindi cha Yesu na kabla, yani ile miaka 400 ambayo Biblia haituelezi chochote tangu warudi kutoka kule uhamishoni wamekuja huku Yudea, walikuwa makini sana kwamba tusikose tena katika kumwabudu Mungu wetu. Kwa hiyo walijikita katika jambo hilo. Maneno ya utangulizi hayo matatu, bado la nne. La nne ni taifa teule. Taifa teule. Sijajua tunaposema habari ya taifa tunamaanisha nini ili tuingie kwenye taifa teule. Lakini Biblia inatupatia maana mbili. Yaani ukichunguza, Mungu anapomwambia Ibrahimu nitakufanya kuwa taifa kubwa, alikuwa na maana hizi mbili. Maana ya kwanza ya taifa ni Kikundi cha watu kinachojulikana kwa kufuata mipaka ya kijiografia. Kikundi cha watu kinachoishi mahali fulani na hapo mahali panajulikana kwa kufuata na kuzingatia mipaka ya kijiografia. Ndio maana tuna taifa la Tanzania, taifa la Kenya, Uganda, Msumbiji na kadhalika. Taifa linajitegemea. Hii ni maana ya kwanza. Na kwenye maana hii Mungu pia alimaanisha alichokisema kwa habari ya Ibrahimu. Lakini je, ndio hiyo tu? Kuna maana kubwa zaidi. Hii maana ya taifa ni kikundi cha watu kinachotambulika kwa kuangalia taratibu zao. Taratibu zao kiutamaduni, lugha na dini. Kuna utamaduni, lugha na dini. Hata kama watu wa falsafa watakwambia kwamba utamaduni unajumuisha mambo yote haya, lakini napenda kusisitiza zaidi juu ya imani. Kwenye ile maana ya kwanza na hii maana ya pili, ni kundi ndio linalosemwa, lakini kwenye ile maana ya kwanza, ukivuka mpaka wa nchi yako kwenda mpaka wa nchi nyingine bila makubaliano kati ya mataifa mawili, inakula kwako, sivyo? Kwa habari ya imani je? Nako pia ukivuka mpaka wa imani yako kwenda mpaka wa imani nyingine, wewe umeshahama huku kwako, inakula kwako. Kama hiyo dini iko makini sana na mambo yake, wanakutenda jeuri. Ndio maana Wayahudi ilikuwa mtu akifanya tofauti na taratibu zao unapigwa mawe mpaka unakufa. Wale wa dini za asili ukikengeuka, kuna laana inakuja, si ndivyo? Sijajua Wakristo imekaeje. Kwa sasa hivi muda tunaposema kwamba tunaishi kwa neema ni kama hatuoni madhara, sivyo? Lakini kwa wenzetu Wayahudi ilikuwa mtu unapatwa na ukoma mara moja, si ndivyo? Sisi tunasema tupo kwenye kipindi cha neema, tunaichezea hii neema. Kihehe nimezaliwa Isimani, tuifudu sasa, si ndivyo? Na Kibena hivyo hivyo, kwamba sisi tunaichezea imani yetu, tunaharibu tukifikiri ya kwamba Mungu haoni. Hakuna mtu anayeweza akafanikiwa katika kutenda dhambi, yani akafanikiwa akatenda alafu Mungu asione. Anaona. Ile tu kwamba hakusahihi sasa hivi, usije ukadhani kwamba haoni. Kwa hiyo hapo ukiharibu miiko au mwongozo uliopewa, fahamu ya kwamba inakula kwako. Kwa hiyo tujifunze vizuri jambo la kutunza mipaka. Na hapa kwenye Biblia tuna watu wanaotusaidia. Bila shaka mnakumbuka habari za Daniel na rafiki zake wakiwa kule Babeli, wanapolazimishwa kuabudu ile miungu ambayo Nebukadreza ameisimamisha, au wanapolazimishwa kula chakula ambacho kinapita kwenye meza ya mfalme. Nyakati zile mfalme alihesabika kama mwana wa miungu. Kama mwana wa miungu lazima apate nguvu kutoka kwa miungu, na njia rahisi ni kwamba atakula chakula kinachotoka mezani kwenye ile miungu. Kwa hiyo hawa vijana wakasema kwamba sisi hatuwezi kula meza moja na mapepo hata siku moja. Ukitaka kujua kwamba kuna upekee kwenye habari ya kula meza moja na ile miungu, tujikumbushe habari tunazofanya kwenye meza ya Bwana, si ndivyo? Tunasema kwenye meza ya Bwana kuna maana 10. Ningekuwa nafundisha habari ya meza ya Bwana ningesema nazipitia zote, lakini napitia mbili tu. Jambo la kwanza, kwenye meza ya Bwana kuna ile uwepo wa Yesu anayetugawia mwenyewe. Si huwa tunasema kwamba kwa kuwa usiku ule alipotolewa alitoa mkate akawapa. Kwa mchungaji anayekuwepo kugawa hapa ni kiwakilishi tu, lakini yeye mwenye mwili wake yupo kutugawia. Na kama ni hivyo, maana yake ule mlo ule tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna umuhimu sana kujiandaa, tusiende kula kama mayao, si ndivyo? Yaani tuwe tumejiandaa kwamba tunakwenda kukutana na Bwana. Sasa kama katika meza yetu ya Bwana tunakutana na jambo hili, je, katika meza za mapepo hakuna tofauti? Nao wanapokea nguvu zao huko huko. Kwa hiyo vijana wakasema kwamba sisi hatupo tayari hata kidogo. Walilinda mpaka wa dini yao.
Sasa kutana na Wakristo wa leo hii, utasikia nana anamroga fulani, si ndivyo? Nana anamsengenya fulani, si ndivyo? Mambo ya namna hii tunapoyaona tusiyachukulie mzaha. Kwenye kile kipindi cha baadaye cha utumishi na wajibu wetu tutaliangalia hili kwamba tunapochukulia kikawaida kawaida mambo mazito, matokeo yake ni ama hakuna au yanakuwa ya kawaida. Na ndio maana huenda Ukristo wetu wa leo tumeuchakachua sana kwa sababu tumeufanya kuwa wa kawaida sana. Mungu ametupa jambo la pekee lenye kutufanya tuwe wa pekee katika ulimwengu huu, sisi tunachukulia kirahisi rahisi tu, na matokeo yake na tuache tuwe wa rahisi rahisi hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna habari ya namna hiyo, habari ya mipaka ya kijiografia na mipaka ya kiimani. Sasa tuangalie uteule. Tunapozungumza kwamba Israel ni taifa teule, tuna maana gani? Kuteuliwa ni tofauti na kuchaguliwa. Kuchaguliwa unapigiwa kura, si ndivyo? Kwa vigezo maalum. Kwenye kuteuliwa ni kweli kunaweza kuwa na vigezo, lakini anayeweka vigezo ni yule anayeteua. Hapa kwenye hii habari ya uteule, kama utakumbuka vizuri, mara tu baada ya gharika kumalizika na watu wametoka kwenye ile safina, tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa amewaambia muende sasa mkazae, muongezeke, muijaze nchi, si ndivyo? Hawa watu hawakutaka kutawanyika, badala yake walijenga mnara. Tutafika huko huko kwake, si ndivyo? Mungu amewaambia mkajaze nchi, lakini wao wametaka kubakia mahali pamoja, wasitawanyike. Mungu akasema nitashuka na kuwafanya nini? Biblia tunasema kuchafua, Kiswahili kimetuchanganya, lakini ukienda kwenye lugha yao ni kuchanganya na wachanganya. Yaani ukiongea Kihehe betu bitage, anakuja hapa Mwingereza anakuambia maana nyingine kwa neno lile lile. Kuna mahali fulani anasema kwamba naomba kofi, si ndivyo? Haya, ukienda kwa Mwingereza atakupatia kinywaji, si ndivyo? Mbena, Mswahili kibao. Kwa hiyo katika hali hiyo wakachanganywa changanywa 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 na wakatawanyika. Sasa wakiwa wametawanyika hivi, Mungu akaona kwamba haiwezekani niachane na hawa watu, nitachomoa tu mtu mmoja ambaye nitakwenda kuanzisha naye agano. Kwa hiyo anamchukua Ibrahim kutoka huko katikati ya watu wanaoabudu miungu, anamvushia ng'ambo ya pili Mwebrania, sawa? Anafanya naye agano Mwisraeli, si ndivyo? Anaharibu, anamsaidia atengeneze Myahudi. Kwa hiyo kwenye uteule ni kwamba Mungu anamchomoa mmoja katikati ya hao na kusema kwamba wewe nitatembea nawe, nikuelekeze ili baadaye uwaelekeze wengine. Anaposema nitakufanya kuwa taifa kubwa, ukubwa huu tusiuangalie katika eneo. Israeli ni kanchi kadogo tu, kadogo sana. Lakini kwa habari ya imani ambayo Ibrahimu aliambiwa kwamba atakuwa baba wa taifa kubwa, ni ulimwengu mzima. Maana kupitia kwake amekuja Kristo ambaye ameanzisha na kuleta imani. Kundi kubwa sasa hivi nadhani kwamba tuko zaidi ya bilioni ngapi sijui wanaomwamini Mungu kupitia Kristo Yesu. Kwa hiyo hilo ndio taifa ambalo alikuwa anamaanisha kwamba atakuwa baba wa taifa kubwa. Yeye ni baba wa imani na sisi tunaendelea kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo panakaa vizuri. Na sasa kama ndio hivyo hali tulionayo, maana yake sasa tunaanza na sehemu yenyewe, kiini chenyewe. Poleni, utangulizi umekuwa mrefu, lakini nilipenda tufahamiane hapa mwanzoni. Kuna swali kwenye utangulizi? Mkinishuti maswali saizi tunafunga milango ya mbele. Kwa hiyo mnachagua tufanye nini? Tujibu maswali? Tuendelee. Mizizi ya uhasama kati ya Waarabu na Waisraeli. Sasa shida ya mgogoro uliopo Mashariki ya Kati ni kati ya watoto waliotokana na Isaka na Ishmaeli. Simaanishi habari ya mgogoro wa Kristo na Waislamu, bali ninazungumza habari za Waisraeli na Waarabu. Na hapa naomba niache habari za Wapalestina, bali nitatumia neno Waarabu kwa sababu hata ile vita ya kwanza kabisa ambayo Mwisraeli alipigana baada ya kurudi kutoka uhamishoni, hakupigana na Wapalestina peke yake, alipigana na mataifa 7 ya Kiarabu. Manake wao waliungana. Na mpaka leo hii msije mkadhani kwamba ni wa Hamas peke yake au sijui ni wa Palestina peke yake, wala nyuma yake kuna kundi kubwa la Waarabu. Wapo wanaojitokeza hadharani na wapo ambao wanasaidia kupitia mgongo fulani. Yeah. Tukipata muda na nikakumbuka vizuri nitawaambia kilichompata Siad Barre huu wa Somalia. Tangu mwaka 82 ufalme wao haujafanya nini, haujatengemaa. Ilikuwa ni kile kipindi cha vita ya Israel na Lebanon. Yule akasema kwamba mimi nitakwenda kumpiga Mwisraeli na kumpoteza juu ya uso wa nchi. Kabla hajaenda akapotea mwenyewe. Mpaka leo hii wa Somali nchi yao haijatengemaa. Kwa hiyo kwa namna hii huu mgogoro ni wa aina yake. Wengi tumekuwa tukishabikia ama kwa sababu wazazi wetu walikuwa wanashabikia Waisraeli, basi na sisi tunajikuta tunawaunga mkono Waisraeli, au kwa sababu wazazi wetu walikuwa upande wa Waarabu, basi tukaangukia kuwapenda Waarabu. Siandiki au sisemi kwa malengo ya kusema nani ana haki, lakini napenda tuangalie kweli ya Mungu inasema nini kupitia maandiko juu ya huu mgogoro. Maana inawezekana wengi tumerithi hisia na maadui bila kujua. Kama Rais mstaafu Kikwete alisema kwamba usirithi adui wa mtu, kama ni lazima uwe na adui tengeneza wa kwako, si ndivyo? Sasa pamoja na kusema hivi, mahali pale ambapo ninapenda wasikilizaji tusimame, sio kwenye kurithi maadui, lakini ni pale ambapo neno la Mungu linatuelekeza. Donald Trump kabla hajaachia ngazi alikuwa amewaitisha marais watatu, yani viongozi wakuu wa nchi tatu, Palestina, Bahrain kama mkuu wa hawa Waarabu, halafu na Israel, kwamba jamani, ninyi wote ni wajukuu wa mtu huyu Ibrahim, kwa nini mgombane? Si mfanye suluhu, kubalianeni muishi pamoja kwenye hii nchi, amani ipatikane. Wakasaini na mkataba ule, mkataba uliita Abrahamic Covenant. Sasa ndio ule mwaka mimi niliandika kitabu na nikauangalia kwa karibu sana, na hapo ndipo nilipopata neema ya kufungua maandiko kwa upya na nikaona yaliyopo huko ni makubwa zaidi. Sasa kabla sijaendelea nikuulize maswali kidogo. Unadhani ni kitu gani kilisababisha mgogoro wa Waarabu na Waisraeli kuanza? Kwamba tunapoendelea usipopata jibu la swali hili, basi hichi kipindi kimekuacha. Umewahi kusoma maandiko ukaona mgogoro huu ulianza lini? Nini kinasababisha? Ulianza lini? Na ni kitu gani kitaukomesha? Je, kama huu mgogoro utakoma, nani mwenye kuukomesha? Yaani mwenye kuumaliza? Tutaendelea kuangalia. Kwa msaada zaidi, mtakapokuwa mmerudi majumbani, nitaomba msome Mwanzo 12, 16, 21. Kwenye Mwanzo, hili ni habari ya chimbuko. Mwanzo 12, 16 na 21. Hizi ni sura tatu tofauti. Ukizisoma jiulize kitu gani kiliwakumba wazee wetu hadi kusahau ahadi ya Mungu kwamba anachelewa au inakuwaje. Lakini kabla hatujafika, kwa sababu nitasema kila sehemu, ni wakumbushe tu mambo ya kutafakari yanayohusiana na maisha yetu kutokana na jambo tunaloliendea. Tunaposahau ahadi za Mungu na kufanya tupendavyo, yatatukuta ya kutukuta, na madhara yake yatadumu vizazi vingi. Tulio wengi hapa ni Wahehe na Wabena na Wakinga, si ndivyo? Tunafahamu ya kwamba baadhi yetu kwenye familia zetu kumekuwa na vitu wanaita misoha sijui, luleho sijui, laana laana hivi, si ndivyo? Na zilizo nyingi sio sisi tumezianzisha, zimekuwepo kutoka kwa wenzetu waliotutangulia, si ndivyo? Ilikuwaje wajiingize huko? Utasikia kuna kitu kinaitwa tego sijui na kadhalika, si ndivyo? Kama mnafikiri natania, hata Biblia inazungumza kulikuwa na laana kipindi cha Daudi. Samueli wa pili sura ya 21. Ile laana ilijitokeza kwa njia ya njaa, ikawapepeta miaka mingapi? Sijui mitatu, sijui saba, sijui. Daudi akajaribu kufurukuta mwaka wa kwanza, tumia kila njia, hakuna. Mwaka wa pili hakuna. Akasema hapana, hapa lazima kuna jambo. Akamuuliza Mungu, kuna nini hapa? Na Mungu anamwambia kuna laana, kuna laana. Sauli hata kama alikuwa amejifia, ameacha laana. Kwa hiyo kuna wakati, baba askofu, tunaokuwa ofisini tunaacha majanga kwa wanaotufuata. Wachungaji, tunapokuwa kwenye sharika zetu tunaacha laana, tunaacha majanga huko. Sijajua nisemeje hapo, lakini tusipokuwa makini kwenye familia zetu tutawaachia watoto wetu laana. Tusipokuwa makini kusubiri na kuchunga ahadi za Mungu, maisha yetu ya kila siku, tukataka kutajirika haraka, tukatafuta pesa za majini sijui, tukapewa masharti haya na haya, pamoja na kuwa ndugu zetu wa karibu, matokeo yake majanga na maafa yamekuwa yakijikita, si ndivyo? Miaka mitatu minne iliyopita mlisikia kilichokuwa kinatokea Njombe, si ndivyo? Watoto wadogo wanauawa, wengi wanadhani ya kwamba utajiri unapatikana kupitia wao. Hii tekateka ya watoto sijui wapi huko. Na muda mwingine wakasema kwamba wale wenye nywele chache kama mimi, yani mpo hatarini, si ndivyo? Hii ndiyo shida, lakini Mungu atusaidie tukumbuke kile ambacho Mungu ametuahidi, bila kujali kinachelewa kiasi gani, tumtazame Mungu. Tuingie sehemu ya pili. Mwanzo sura ya 12. Mungu anamwambia kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, si ndivyo? Nitakubariki na kufanya kuwa taifa kubwa. Ni Mwanzo 12 mstari wa 2, na halafu inajirudia kwenye sura ya 13 mstari wa 16. Sasa mstari hii haifafanui kama Mungu alikuwa anamaanisha kwamba Ibrahimu atakuwa taifa kubwa na kwamba huo uzao utakaokuja kufanya taifa kubwa kama ungetokana na uzao wake mwenyewe. Maana muda huu Mungu anapozungumza na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa mzee tayari, mzee wa miaka 75, si ndivyo? 75 na mkewe miaka 65. Kwa desturi za kibinadamu wameshakoma. Mama hawezi tena kushika ujauzito. Sasa kibaya zaidi ni kwamba muda huu wanapozungumza ni kama Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahimu peke yake. Hatuoni mahali popote akizungumza na Sarai. Na hapa tunajiwa na wazo swali jingine. Je, Ibrahimu akisha kupokea haya maneno kutoka kwa Mungu, alikuwa anakwenda kumshirikisha mkewe au alibakia nayo mwenyewe siri? Wachungaji, hivi tukiona maono Mungu ametupatia watu tunakwenda kushirikisha wale wajirani nasi au tunabakia nayo wenyewe tukiyatafakari? Kuna wakati kushirikisha inakula kwako, kuna wakati usiposhirikisha inakula kwako. Tuombe tu hekima ya Mungu. Sasa hapa tutaona kwa kutokushirikisha nini kilimkumba Ibrahimu, si ndivyo? Kwamba hapa anaposema nitakufanya kuwa taifa kubwa, huyu baba na mkewe hawakuwa na mtoto hata mmoja. Na kwenye sura ya 15 Ibrahimu hadi anauliza Mungu, unaposema utanibariki, utakuwa thawabu yangu kubwa, utanipa nini? Mbona mimi sina mtoto na ninashuka kwenda kaburini nikiwa sina mtoto, isipokuwa tu huyu mtumishi wangu ndio atakuwa mrithi wangu.
Mungu anasema hapana, huyo anayesema anatoka kwenye viuno vyako. Aha, hapo kwenye viuno vyake hazungumzii habari ya wewe na Sarai. Sasa shida inajitokeza kwenye sura ya 16. Muda umeenda. Kwenye sura ya 16 tunakutana na kitu cha pekee. Kwenye kitu cha pekee hapo Sarai anajitazama alivyo, si ndivyo? Na anasema kwamba Ibrahim, haiwezekani. Nimechoka kupata fedhea kutoka kwa watu huko. Naomba umwangalie mjakazi wetu